Watu 500 walio wazee, masikini na walio na ulemavu huko Kangundo Mashariki wamepokea msaada wa chakula na vifaa vingine muhimu vya matumizi kuwasaidia wakati wa kupambana na virusi vya korona. Waliofaidika wako kwenye maeneo ya Katheini, Kathome, Imilini, Kivi, Kamanzi, Katitu na Kaseve yaliyo kwenye kaunti ndogo ya Kangundo. Walio wazee wametoa wito kwa serikali kuwakumbuka sana wakati huu wa korona. Msaada huo ulitolewa na mwakilishi wadi wa Kangundo East, Grace Munini.
Majina ni Bendeta Mbaika. Sijaolewa, mimi ni single woman. Niko nao watoto wawili, ni yatima wote na nawalea. Sasa nimeshukuru kwa mheshimiwa kunisaidia kulea watoto.
Watoto wetu, watoto wengi ambao wamefanya kazi Nairobi wamefungiwa, wamekosa, wamefutwa kazi, wana mapato. Na tunashukuru kwa sababu tumepata msaada wa chakula kama unga, tumepata mchele, tumepata kama sabuni, na tumepata majani, tumepata sukari, na vitu hii yote tumepata, tumefurahia sana.
Wazee kama wasisi tulikuwa tunapata tabu, na sasa tumefurahi kuletewe msaada.
Sisi wamama wajane waliona shida nyingi sana kwa sababu hawana kusaidiwa na mabwana. Sisi tunalea watoto pekee, na kulea watoto mtu pekee iko ngumu sana na kusomesha. Grace Munini Mutwiwa alitupa msaada kutoka kwa serikali, tunasema asante sana.
Sisi wazee wa kijiji tunaumia sana, na naomba serikali ikuwe kikumbuka kwa kutupatia chakula.
Naomba serikali ikumbuke wazee kwa jumla wote, kwa jumuiya yote ya Kenya, maana wote wanaumia.
Majina naitwa Thomas Ndolo, na tumepatiwa chakula na tunasema wakumbuke wale wazee wanaumia.
Mimi na marafiki zangu tumekusanya pesa kwa ajili ya kusaidia wazee walemavu kwa vile wamefinyika sana wakati huu wa corona. Tunajua ya kwamba watoto wao wengi waliweza kusimamishwa kazi, ndiposa tukaona tukusanye hela na ndio tuwafikie kwa kuwapa chakula.
Na mtazamaji, katika juhudi za